Hamjambo tena. Ningeomba kasichana kangu kaweze kusalimiana. Happy day. Happy Sabbath. Ni siku njema, siku ya furaha, siku ya kipekee, siku ambayo kila mtu hajaiona. Kwa hivyo tuko na jambo ya kushukuru. Kwanza ni kushukuru ambaye imeweza kutupea hadithi ya watoto. Tumeweza kuona, tumeweza kujifunza kwa hiyo hadithi jinsi ya kufunza watoto wetu wanapokuwa wadogo, hata wakikuwa wakubwa watafanya nini? Hawatasahau. Kama vile tulikuwa tunasoma leo lesoni ya watoto kwa wale waliweza kupitiwa. Leo tulikuwa tunasoma hadithi ya Little Maid ambaye aliweza kutoka kwao akiwa amefunzwa na mama yake kuhusu Mungu, na alipokuja katika nyumba ya Naaman, kule alikuwa mfanyi kazi, hakuweza kusahau na kile aliweza kufunzwa na mama yake, na aliweza kufanya Naaman na familia ya Naaman wajue Israeli bado Mungu ako, na ni huko tu kuna nabii anaweza fanya nini? Anaweza mponya Naaman mgonjwa ambaye alikuwa amegonjeka. Kwa hivyo lesoni hiyo imeweza, hadithi hiyo imeweza kupelekana na hadithi ambayo tuliweza kufunzwa asubuhi. Hiyo ingine ni kushukuru wanakwaya kwa wimbo mzuri ambao umeweza kutuimbia, na tunaona tunakaribia makambi. Saa yetu leo inapiga hivi, imebakia tu dakika chache kama masaa 5 hapo kama sikosei. Kwa hivyo saa 12 ikifika tutakuwa nini? Tutakuwa makambi. Kwa hivyo ni kushukuru Mungu kwa kutuongoza mwaka mzima, kwa sababu ni wengi walikuwa na matarajio ya huo mwaka kutoka tutoke makambi. Wengi wameweza kulala, wengi wameweza kupata machangamoto, lakini sisi Mungu ametulinda. Kwa hivyo tutarudi kwake na dhabihu zake tuweze kumrudishia bila kutupa wakati. Kwa majina mimi naitwa Virginia Njoroge na sioni Njoroge pahali yako amejificha. Ningeomba asalimiane pahali alipo.
Happy happy Sabbath.
Happy happy day.
Happy happy day.
Happy happy Sabbath.
Karibuni muhubiriwe na mke wangu.
Haya, tutaweza kuingia moja kwa moja katika mahubiri yetu. Tunaona masaa imeweza kutembea. Tutafungua katika kitabu cha Second Kings 2 mstari wa 3 na tuweze kusomewa. Leo nataka tujifunze hadithi ya watu wawili walikuwa marafiki. Watu wawili hawakuwa wanaachana mpaka siku ile mmoja aliweza kutwaliwa. Kwa hivyo tutaweza kujifunza hiyo hadithi siku ya leo. Kwa hivyo ningeomba tusomewe Second Kings chapter 2 verse 3.
Wafalme wa Pili 2 mstari wa 3. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Huyu ni mtu anaitwa Elisha. Elisha alikuwa mwanafunzi wa mtu alikuwa anaitwa Elija. Tunaona wakati mwingi walikuwa wanatembea wakiwa wawili. Mtu anaitwa Elisha alikuwa tu msaidizi wa mtu anaitwa Elija. Na tunaona alikuwa hana maamuzi. Alikuwa wakati wowote, hakuwa na maamuzi wakati wowote, kwa sababu alikuwa anategemea rafiki yake, rafiki ambaye alikuwa anaitwa Elija.
Na walipokuwa wanatembea waliweza kupatana na wanafunzi ama wana wa manabii. Tunasikia wanamwambia, unajua leo bwana wako ataweza kutwaliwa. Na kwa sababu yeye Elisha kuna ile lengo na alikuwa na maamuzi yake ambayo alikuwa ame target kwa mtu anaitwa Elijah, aliwaambia nyamazeni, najua. Hakutaka kuwekewa kikwazo katika hii urafiki wao na Elijah. Alikuwa anajua Elijah anaenda na Elijah anamwambia anaenda, lakini mtu anaitwa Elisha alipokuwa anatembea na mtu anaitwa Elijah alikuwa anataka kupewa nguvu mara mbili. Kwa hivyo walipokuwa anamweka kikwazo alikuwa anakataa, alikuwa anasema nyamazeni, najua. Kwa sababu kama angeitikia kuwekwa kikwazo hangeweza kupata ama hangeweza kufikia lengo lake alilokuwa nalo. Hivyo ndivyo tunakuwa nayo. Tunaweza kupata katika safari ambayo tunasafiri. Hatusafiri safari ya gari ama ya miguu, tunasafiri safari ya kiroho. Tunaweza kupata tunapokuwa tunatembea safari ya kiroho, tunapata watu wengi wanakaa kama wana wa hao wana wa manabii ambao walikuwa wanataka kuwekea mtu anaitwa Elisha kikwazo asipate ama asifikie lengo lake. Lakini tunaona alikuwa anawaambia nyamazeni, najua, kwa sababu alikuwa anajua lengo lake ambalo ako nalo. Katika safari yetu ya Kikristo tunapata changamoto ambazo tunazo. Kunao tunaweza waambia maoni yetu, tunaowaambia majukumu yetu, lakini wanatukwaza, wanaweka kikwazo. Kwa hivyo hatuwezi fikia nini? Malengo yetu. Kwa hivyo kila mtu hapa anasafiri, na akisafiri hiyo majaribu yote itakupata na itaweza kurudisha nyuma. Lakini unapojifunza kunyamaza, usipokosa kusikia wengine vile wanasema, utaweza kuendelea na kufikia lengo ambayo uko nayo katika maisha yako. Sasa tunaelekea makambi. Kunaye mtu haendi hiyo makambi, lakini kwa sababu ni rafiki yako anakuwekea kikwazo ya kukuambia mambo mengi, utalala chini, huna pahali pa chakula hazitoshi. Ndio tunasemanga hivyo, chakula hata hazitoshi. Yaani mtu anakuwekea vikwazo kwa sababu yeye haendi, na unamsaidia kukafanya nini? Kurudi nyuma. Badala tuende mbele, tunajipata sisi tunaanza kurudi wapi? Mtu atakayekwambia hayo ama ingine katika safari yako ya Ukristo, mwambie neno moja, nyamaza. Kwa sababu unajua kule unafanya nini na unajua lengo lako lile uko nalo katika maisha yako. Mtu anaitwa Elisha alijua bwana wake anatwaliwa na alijua wakati unafika, lakini kuna ombi alikuwa ameomba Elisha, akamwambia nataka nguvu zako, na sitaki nguvu tu, nataka nguvu mara ngapi? Mara mbili. Na kama angezuiliwa na angepata nguvu, angeweza kupata ile nguvu, angeweza kupata amerudi nyuma. Lakini yeye jambo ile alikuwa nayo, alikuwa anasema nyamaza, kwa sababu anajua lengo lake. Tunaendelea tunaona mtu anaitwa Elijah akamwambia utakapoona gari la moto linanikujia nitakuachia vazi langu. Tunaweza kuona hii vazi la mtu anaitwa Elijah, walipokuwa wanaenda wakivuka mto, alikuwa anatoa ile vazi yake anaiweka chini, kunakuwa na barabara wanaweza kuvuka. Na tunaweza kuona wakati mtu alikuwa anaitwa Elijah, wakati wake ulipofika wa kutoa, aliweza kumpatia nini? Kumpatia vazi. Na alipompatia lile vazi, alipofika kwa mto, Kukumbuka nguvu za Elija, alikumbuka Mungu. Kwa hivyo katika majaribu yetu, katika changamoto zetu, tusikumbuke marafiki, tusikumbuke wazazi wetu, tukumbuke nani? Tukumbuke Mungu wetu. Tunaendelea kuona kuna huyu mama ambaye hakuwa na mtoto, Msunemu. Huyu mwanamke alikuwa kutoka Sinemu, hana jina. Huyu mama hakuwa na mtoto, na tunaona Elisha anapopitia kwake anasema huyu ni mtu wa nani? Ni mtu wa Mungu, na tumpe pahali pa kukaa. Na tunaweza kuona huyu mama alipompea pahali pa kukaa, Mungu aliweza kumbariki na mtoto. Hakuwa na mtoto na umri wake bado ulikuwa umeenda. Sasa Elia anapomwambia utapata mtoto, anastuka, nitapata aje? Lakini tunaweza kuona huyu mama aliweza kupata zawadi kutoka kwa Mungu, akaweza kumpatia mtoto. Na siku huyu mtoto alikuja akaaga, na mtu anaitwa Elia hakuwa karibu. Huyu mama hakuweza kuvaa nguo za kuomboleza kwa sababu alijua kuna mtu wa Mungu ako kwangu, na huyu mtoto wangu hata kama amekufa bado atarudi nini? Atarudi hai. Ni kwa maana unaona, unasikia katika hiyo 28 anasema usinipunguzie nini? Mwendo. Tunaweza kuona huyu mama aliweza kuondoka kwenda kutafuta mtu wa Mungu. Waliokuwa kwake wakiomboleza, aliwaambia msiniomboleze, sitaki mnifariji, kwa sababu mtoto wangu najua atarudi nini? Atarudi hai. Na huyu mama anapoenda kupatana na Elija, tunaweza kuona mtoto wake anarudi nini? Anarudi hai. Kwa changamoto zako usitikie watu wao wakufariji katika changamoto zako. Tegemea Mungu wako, kama vile huyu mama aliweza kumtegemea Mungu wake, kwa sababu alikuwa na kusudi na lengo, mtoto wake ataweza kufanya nini? Ataweza kurudishwa hai. Na tunaweza kuona Elisha kwa sababu alikuwa na kusudi ndani yake na alikuwa anataka kuishi kusudi, Elisha alikuwa na nguvu mara mbili. Kwa hivyo tuko na jambo hapa la kuangalia, usipunguziwe mwendo. Mambo yote unaopanga ya kiroho, mtu asikupunguzie mwendo wako. Safiri ukiwa unaangalia Mungu wako, unategemea Mungu wako. Tukiangalia mtu kama Joseph alipouzwa pale alipoenda pale alienda kufanya kazi. Ule mke wa Potiphar, hiyo jina inasahau sana. Kama aliweza kuitikia vile huyo mke alikuwa anasema, angepata ile malengo yake ingeweza kutimia? Haingeweza kutimia. Lakini kwa sababu alikatana na ule mama, alisema hata kama utakuwa na evidence kwa mkono wako, useme hii nguo yangu umeishika. Yeye alikuwa anajua ndani yake ako na lengo na ni kwa nini ako pale. Hivyo ndivyo tunastahili kuwa. Hata kama evidence ndio hii, uko na lile lengo ambalo uko nalo katika maisha yako. Kwa hivyo ombi langu ni hebu tuwe na lengo katika maisha yetu. Tusiwe watu wa kutegemea wanadamu. Kama vile tunaona Elia. Elia hakuweza kutegemea mtu yeyote. Aliweza kung'ang'ana akiwa anajua na tumaini na lengo aliyokuwa nayo. Katika kazi yako unaweza pata umerudi chini sana. Unapata hata ujielewi, si familia, umekosa mchumba. Unapata watu wamekuongea sana, huna mchumba, lakini wakati wako hujafika. Na kwa sababu uko na ile lengo uko nalo, usisikilize vile wanasema. Kazi yako inaporudi chini, usiwasikilize vile wanasema, kwa sababu uko na lengo na uko na Mungu wako ambaye anafanya nini? Anaishi. Kama vile huyu mama alisema, kama Mungu wangu aishivyo. Hivyo ndivyo unastahili kusimama. Hata kama unaona majaribu imekukumba kiasi gani, usiangalie nyuma, angalia Mungu wako na ujue Mungu wako anaishi. Na unapomtazamia hakuna jambo yako yoyote itaweza kurudi nyuma. Kwa sababu ya huyu mama Alikuwa na lengo lake na tumaini lake la kujua mtoto wake atarudi hai. Alirudi nyumbani akiwa amefurahi. Mtu anaitwa Elisha, wale walikuwa wanamwambia Elisha anaenda. Tunaweza kuona ni wao waliweza kushuhudia. Ni wao waliweza kushuhudia na midomo yao Mungu wa nani? Walipoona mambo yale Elisha anafanya, waliweza kushuhudia ama kuweza kushuhudia. Waliokuwa wamekuja kuomboleza na huyu mama, waliokuwa wanakuja kumfariji, ni wao tu na midomo yao iliweza kunini? Kushuhudia yale Mungu ameweza kufanya. Kwa hivyo hata wewe katika maisha yako, katika changamoto zako, katika kukata tamaa kwako, wanaokuongea ndio wanakuja kushuhudia yale Mungu amefanya nini?
Amenitendea.
Ametenda. Kwa hivyo asubuhi ya leo ama mchana wa leo, usi lose focus. Lengo lako lishikilie. Jua nataka hili na utaenda. Lakini unapoangalia watu utazidi kurudi wapi? Kurudi nyuma. Lakini siku ya leo ombi langu ni kila mtu awe na matumaini, awe na lengo katika maisha yake. Na watu wote watakuja kushuhudia kama vile waliweza kushuhudia huyu mama. Hata kama biashara yako imerudi nyuma, leo watakuongea, lakini midomo yao ndio itakuja kushuhudia yale Mungu ametenda. Ndoa yako imesambaratika, ni wao tu na midomo yao watakuja kushuhudia. Umeibwa siku nyingi, huna mtoto, ni wao tu watakuja na midomo yao kushuhudia yale Mungu ameweza kukutendea. Ni kwa sababu huyo mama hakulose focus, kwa sababu alikuwa na lengo. Nao watu wote waliokuwa na mfariji, alipokataa kuvaa nguo ya kuomboleza, akaondoka na akaenda kutafuta mtu anaitwa Elia. Hakurudia kwa Gehazi tena, kwa sababu alijua Mungu wake anaishi. Nasi siku ya leo tunaweza jiona tukiwa wadogo sana, tunaweza jiona kama hatuna mwelekeo, lakini hebu niwaambie, tukishikilia lengo letu tutakuwa ushuhuda kwa wengi ambao walikuwa wanatuona, watasema ni kweli kuna Mungu amefanya. Kama siku ya kutengwa, ni kahadithi kadogo sana. Wakati wa kutengwa, tulipokuwa tunatengwa, tuliweza kuvunjwa moyo sana. Tukaambiwa na siku ya kutengwa na kumbuka tuliitwa, tukaambiwa hao watu hata hawafiki 25 ndio mnangojea kutengwa. Na sisi tukijaribu, hata sisi tulikuwa tumeanza kulose focus yetu, tunaona hata sisi hatutengwi. Hata siku ya kutengwa tulikuwa tumelose, kwa sababu tulikuwa tunajihesabu hivi, tunapata tuko watu 20. Na ni siku ya kutengwa na sherehe ndio hii. Lakini tulikuwa tumelose nini? Tulikuwa tumelose focus. Hatukuwa na lengo. Lakini Roho wa Mungu naye anatunogonezea tena, anatuambia kuna matumaini na kuna lengo ambayo mko nayo. Tulitengwa, hata wale walikuwa wanauliza maswali wakashuhudia kuona Mungu akitenda. Kwa hivyo katika maisha yetu, tunapotulia, tunapojisalimisha kwa Yesu na tunapokuwa na lengo, Mungu wetu anatimizanga. Joho ile alilopatiwa aliweza kuliweka chini na akaweza kuvuka na kukumbuka Mungu wa nani? Mungu wa Elija. Aliweza kukumbuka Mungu aishivyo. Hivyo ndivyo ombi langu naomba siku ya leo tuweze kukumbuka Mungu wetu aishivyo. Kwa hivyo tuko na jambo la kushukuru Mungu katika dunia ambayo tunaishi. Unaposikia umekosa tumaini, mtegemee Mungu na Mungu atatenda. Hebu sisi tuwe ushuhuda wa wengi watakao tushuhudia yale Mungu alifanya. Tunaona mtu anaitwa Joseph alipovumilia yote alikuja kuwa nini? Alikuja kuwa prime minister. Kwa hivyo kuvumilia na ukiwa na lengo kuna malipo, na usipovumilia hakuna. Kwa hivyo ni kwa maana nasema siku ya leo mtu asikupunguzie mwendo. Unapo ile lengo uko nayo, enda ukiendanga, usitake mtu akupunguzie mwendo. Si Mungu awabariki.
Amen.